Unatusikiliza kupitia kwa redio, wengine wako katika mitandao tofauti tofauti tofauti, and we really want to thank God for what he is doing kupitia kwa mitambo hii. Wengi wamezidi kupokea neema ya Bwana, wengi wameokoka, wengi wamepona, maisha ya wengi imetiwa nguvu za kuendelea, and we really give all the glory to God. Hivyo basi endelea kuwa pamoja nasi tunapoenda kuomba. Unaweza kutupata kama vile Dada Tabi amesema katika mtambo wa Facebook FB 97.1 na pia katika page yangu Anderson Mwiti, na pia baada ya hii tuna upload messages zetu zote za ibada zetu na pia za station hapa kwa YouTube page yangu ambayo ni Rev Anderson Mwiti. Unaweza kusubscribe pale, enda pale subscribe so that you can be getting every message ambayo tunahubiri hapa ama kule kanisani, pengine ilikupita ya Jumatano ama ya Ijumaa, utazipata pale kwenye YouTube page, sababu tunajua ya kwamba kwa sababu moja ama ingine mtu anaweza kosa ibada ama kukosa kuwa katika redio asubuhi kama ya leo, na ndiposa tunaweka ujumbe hizi zote kwa YouTube for storage purposes there, ili kwamba unaweza kuzifuata anytime. Pia unaweza kunifuata pia unaweza kutuma SMS yako katika namba yangu ya simu 0720 87 29 40, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Hivyo ningelitaka tuingie katika neno la Mungu kwa maombi, alafu tutaenda kusoma neno la Bwana, alafu tutabarikiwa pamoja katika jina la Yesu. Hebu na tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya kuwa pamoja nasi wiki mzima. Bwana, tunakushukuru kwa sababu pia ya kuwa nasi katika miezi 10 iliyoisha ya mwaka wa 2020. We say is by the grace of God. Bwana, umetubeba, umetusaidia, umetuwezesha, na leo tunapoingia katika mwezi wa 11, tuna dedicate mwezi huu mikononi mwako Jehova. Tunanena baraka za mwezi wa 11 zikatufuate katika jina la Yesu. Mimi pamoja na wasikilizaji wetu wote tunanena baraka za mwezi wa 11 zikatufuate. Chochote ambacho kimewekwa katika hazina ya Novemba tunakiamrisha ya kwamba kikapate kuachiliwa kwetu katika jina la Yesu. Baraka za mwezi huu zikaachiliwe, neema ya mwezi huu ikaachiliwe, uponyaji wa mwezi huu ukaachiliwe, kibali cha mwezi wa 11 kikaachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Yote ambayo imekusudiwa kutendeka mwezi huu kule mbinguni, Bwana, ikaachiliwe kwetu katika jina la Yesu. Mwezi huu tukaone baraka zako hata katika station hii tunapoendelea kuleta neno la Mungu kupitia mitambo hii. Naomba ya kwamba Bwana, neema yako Bwana ikawe juu yangu pamoja na watenda kazi ambao tunafanya nao kazi hapa, ili mitambo ikawe sawa. Mungu, nawaombea baraka zako ili mwezi huu wa Novemba neno lako Baba likazidi kufikia watu katika sehemu mbalimbali za nchi na nje ya nchi yetu. Bwana, tumenena baraka juu ya kaunti yetu ya Laikipia, tumenena baraka Bwana juu ya viongozi wetu wakiongozwa na gavana wetu Ndiritu Muriithi. Bwana, tumenena baraka juu ya kaunti zote, watu wanaotusikiza. Tumenena baraka juu ya taifa letu Bwana, tukimwombea rais wetu His Excellency Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wote. Mungu, tumenena baraka ya mwezi wa 11 juu ya taifa la Kenya katika jina la Yesu. Amani ipitayo fahamu za wanadamu ikawe juu yetu, na jina lako Mungu likainuliwe na kutukuzwa. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Wapendwa wanaotufuata kupitia kwa redio na mitandao wakijiandaa kwenda makanisani, na waombea ya kwamba neema ikawe juu ya kila mmoja ambaye anaenda katika nyumba yako sehemu mbalimbali siku ya leo, na utukufu na sifa Mungu ukurudie. Naposhiriki neno hili Bwana, naomba neema na utukufu wako Bwana ukawe katika mitambo hii katika jina la Yesu. Ninaamini uponyaji na nguvu zako Bwana zikalifuate neno lako siku ya leo, ili hata mtu aliyeamka akiwa mgonjwa akainuke na kwenda kanisani, mtu aliyeamka akiwa mdhaifu akapate nguvu asubuhi ya leo za kwenda na kukuabudu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Amen. Basi msikilizaji wangu, nakukaribisha tena na tena katika mwezi mpya wa 11. We really thank God kwa sababu ya miezi 10 ya mwezi ya mwaka wa 2020 ambayo imeisha. Wengi hatunge dhani tutakuwa vile tulivyo, but by the grace of God we have come this far.
Ndiposa nataka kushiriki nawe asubuhi ya leo neno ambalo ninaita advancing in adversity. Najua ya kwamba tunapitia mambo mazito na wengi wamepitia mambo mazito mwaka huu wa 2020. But I came to encourage you this morning to advance in the midst of every adversity. Ya kwamba inawezekana ukaendelea katikati ya matatizo, katikati ya mambo mazito, katikati ya mambo ambayo yanaonekana kama yalikuja, yalitumwa kukumaliza. I come by the anointing of God to declare to you that you can still advance in the midst of every adversity in the name of Jesus. Nataka tusome vifungu mbili tatu za Biblia. Tuanze katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 na mstari wa 13. Exodus chapter number 14 na mstari wa 13. Maandiko inasema Musa akawaambia watu, hebu nianze mstari wa 11, verse 11. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapangia nyinyi, atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Angalia mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unalililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Na hili ndilo neno Mungu alinituma nalo siku ya leo. Waambie wasikilizaji wa 97.1 waendelee mbele. Waambie Wakristo waendelee mbele. Waambie watu wanaomcha Mungu waendelee mbele. Tusome pia Mathayo 10 na mstari wa kwanza. Matthew chapter 10 na mstari wa kwanza, ili tuweze kuunganisha vifungu hivi. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Mstari wa 16 anasema ya kwamba angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa na upole kama hua. Jihadharini na wanadamu. Note that line. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Amen. Nataka nizungumze nawe msikilizaji asubuhi ya leo tunapoanza mwezi wa 11, ya kwamba inawezekana ukazidi kuendelea hata wakati mambo ni mazito sana. Ndiposa Mungu anakuja kwa Musa akamwambia Moses, enda uambie Farao watu wangu waondoke. Na baada ya miujiza kufanyika kule Misri, watu wa Israeli waliondoka wakaanza safari. Wakafika mahali ambapo mbele yao kuna bahari ya Shamu na nyuma yao kuna jeshi la Farao ambalo linakuja kuwachukua kuwarudisha tena Misri. Na maandiko inasema watu walipoona mambo yale waliogopa, wakahangaika, wakatetemeka sana. Na wakaambia Musa, kulikuwa na haja gani Musa kututoa Misri ili tuje tukufia hapa jangwani? Kwa nini ulitutoa Misri Musa? Na wanasema hata tukiwa kule tulikuambia Musa, wachana na sisi kwa sababu Farao hatutamweza. Tutaenda wapi? Sisi hatuna silaha. Wanamkumbusha Musa, Musa, tulikuambia wachana nasi tukae kule. Tutawezaje? Hawa ni watu ambao wamezaliwa Misri, watu waliobebwa, walioenda Misri wakiwa wa kwanza, jamii ya Joseph, jamii ya Jacob, walikuwa wote wamekufa. Ni miaka 400. Hii kundi lote la Musa wote wamezaliwa Misri, wamezaliwa wakiwa slaves, wamezaliwa kukua kwao, kukula kwao, kuishi kwao ni maisha ya slavery. Kwa hivyo walikuwa washazoea ile maisha ya kuwa slaves.
Na wanaambia Musa, sisi hatukuwa na shida Musa, tumezoea shida, tumezoea matatizo, tumezoea kufinyiliwa. Musa, tulikuambia wachana nasi, sababu sisi hatukuona vile ambavyo tunaweza kushinda Farao tutoke hapa Misri. Na ndiposa Musa tulikuambia wachana nasi. Na leo ninapoanza kuhubiri asubuhi ya leo, nasikia Roho akinizungumzia ya kwamba kuna mtu ambaye umekaa katika shida fulani mpaka ukaizoea. Yaani umekaa katika hiyo tatizo, umekaa katika ugonjwa mpaka ukaanza kuita ugonjwa wangu. Hata unapoambia watu, unaambia watu ule ugonjwa wangu umerudi. Umekaa katika matatizo mpaka you have identified yourself with that problem. Nataka nikuambie msikilizaji wangu ya kwamba haustahili kujiidentify with a problem, kwa sababu you are not that problem. Hata yule mjamaa ambaye alikuwa kipofu alikuwa na vazi la upofu, lakini wakati Yesu alimuita Bartimayo, maandiko inasema ya kwamba kabla Bartimayo hajafunguliwa macho, aliangusha lile vazi la upofu. Immediately alipoambiwa na watu ya kwamba Jesus is calling you, maandiko inasema ya kwamba alivua lile vazi la upofu, lile vazi watu walimjua nalo, ya kwamba ile ni koti ya yule kijana, ya yule mzee ambaye ukaa pale akiombaomba. The Bible says, even before he reached to Jesus, he removed the coat of blindness. And I want to say to you today, unaweza kuwa umekaa mahali mpaka ukazoea hii ugonjwa, ukaanza kuita ugonjwa wangu, unaanza kuambia watu, hata daktari anakujua. Unapomuona hivi, unapoingia hospitali, daktari anakuuliza unaugua wapi, unamwambia tu ni ile ugonjwa wangu. I come to rebuke that spirit in the name of Jesus Christ, ya kwamba hautakaa hapo mwezi wa Novemba. Unaweza kuwa umekaa hapo for 10 months of 2020. Unaweza kuwa umekaa katika huyo ugonjwa, hata ukienda hospitali unaenda unaambiwa tuelezee unasikiaje tukuandikie, na unawaambia tu hauna haja ya kuandika, ni ile ugonjwa wangu tu, nipatieni zile dawa mmezoea kunipatia. I come to get you out of that predicament in the name of Jesus. Maandiko inasema ya kwamba Musa akaambia Bwana, angalia hawa watu jinsi wanavyonililia. Mungu akamwambia Musa, Musa, hauna haja ya kuhangaika. Kwa nini Musa unanililia mimi? Ambia watu hawa wasonge mbele, waache mahali wamezoea, wasahau matatizo walioyazoea, wasahau Misri walioizoea. And I come today to speak to somebody in the name of the Lord. A time has come, tunapoenda kumalizia mwaka wa 2020, a time has come for you to forget your Egypt. A time has come for you to forget what you have been used to. Umezoea mambo mazito, umezoea matatizo, but I hear in my spirit ya kwamba tunapoenda kumalizia 2020, there is a better day that is coming ahead of you in the name of Jesus. Mungu akamwambia Musa, ambia watu hawa wasonge mbele, na wewe Musa, kitu ambacho utafanya, utainua fimbo yako. Unapoinua hiyo fimbo iko kwa mikono yako, nitaigawanya bahari ya Shamu. Nimekuja katika mitambo ya Central FM asubuhi ya leo kuinua fimbo ambayo ni jina la Yesu Kristo. Nimekuja katika mitambo hii niinue jina la Yesu ambalo ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Ninapoinua jina la Yesu katika mitambo hii na kuzungumzia msikilizaji wangu ya kwamba anza kusonga mbele. Ninapoinua jina la Yesu, wewe uliye mgonjwa anza kuinuka. Ninapoinua jina la Yesu, wewe umezoea kuwa katika umasikini, anza kukiri ya kwamba mimi nimebarikiwa. Ninapoinua jina la Yesu, wewe ambaye ni mdhaifu, anza kupokea nguvu. Ninapoinua jina la Yesu, wewe ambaye mifupa yako inauma, anza kuinuka.
In the mighty name of the Lord. Ninapoinua jina la Yesu, wewe uliyeambiwa hautawahi kupata mtoto, natabiri kwa jina la Yesu aliye hai ya kwamba your season is coming. Ninapoinua jina la Yesu, wewe ambaye uliambiwa hautatoka kwa kitanda, I prophesy in the name of the Lord ya kwamba mwezi wa 11 you shall not lie on that bed in the mighty name of the Lord. Begin to advance forward in the mighty name of Jesus Christ. Yesu akatuma wanafunzi wake, akawaita 12, akawaambia njooni hapa, maana nataka kuwatuma. Na maandiko inasema akawaambia, ninawapatia nguvu dhidi ya mapepo na dhidi ya mashetani. I want you to hear me, my listener, ya kwamba Yesu hakuwaambia ninaondoa mapepo kwa njia zenu. Yesu hakuwaambia ninaondoa shetani kwa njia yenu. Yesu aliwaambia ninawapeeni nguvu dhidi ya mapepo, ninawapeeni nguvu dhidi ya mashetani. Yesu hakuwaambia hamtakutana na wao. Yesu hakuwaambia hamtawaona. Aliwaambia nimewapatia nguvu, nimewapatia mamlaka, nimewapatia uwezo wa kumshinda shetani. That's why today I came to speak to you, advancing in adversity, ya kwamba kuna shinda ambayo haitaondoka kwa macho yako. Mungu atakupatia uwezo wa kutembea juu ya hiyo shinda in the mighty name of the Lord, ya kwamba na mambo leo tunaambiwa tuanze kuzoea. Wakati ambapo COVID iliingia, tulihesabu miezi, tukahesabu siku, tukasema hii kitu inakuja ikipita. Lakini leo news ambazo zinaanza kuja ni kwamba we need to get used, yani tuanze kuzoea kukaa, tuanze kuzoea kuendelea na maisha in the midst of this pandemic. I come to declare to you ya kwamba we can advance in the midst of this adversity. Tunaweza kuendelea katikati ya matatizo, tunaweza kuendelea katikati ya shinda. Musa anaambia watu hawa, msiangalie maji, wachaneni na hawa wa Misri wanawafuata, kazi yenu ni kusonga mbele. Msikilizaji wangu, siku ya leo nimekuja nikuambie ya kwamba kazi yako ni kusonga mbele, kazi yako ni kuendelea in the mighty name of Jesus. Maana vile ambavyo utakavyomaliza ndio ya muhimu kuliko vile ambavyo ulianza. Sio mbio zile ambazo unaanza ambazo zina matter in your life. What matters in your life is how many races you finish. It is not how many matches you begin. It is how many matches you finish. Ndiposa Paulo anasema nimepiga vita vya imani, mimi nimemaliza. Kuna wengi walioanza, kuna wengi walianza na wewe, but they shall not finish. I come to speak to you the finishing anointing in Jesus' name. In the midst of adversity, whatever God promised you, whatever God came to tell you, it shall come to pass in the mighty name of Jesus. I come to prophesy to somebody today ya kwamba yale Mungu alisema utatimiza mwaka wa 2020, haijalishi utapitia nini, haijalishi utaona mambo gani. The word of God saying that the end of a matter we have this morning is better than the beginning of it. Na kuja ni kuambia ya kwamba Mungu aliyekuambia uanze ndiye Mungu atakayekusaidia kumaliza. Yesu anaambia wanafunzi wake, mimi ninawatuma, na mahali ninawatuma kuna mapepo, mahali ninawatuma kuna mashetani, mahali ninawatuma kuna magonjwa, mahali ninawatuma kuna shinda ziko huko, lakini kile nimewapatia ni nguvu ya kushinda hayo matatizo. You live as if the devil is not alive. We know that he is here, we know that he is operating, but we survive as if he is not around us. I came to speak to somebody today. You shall Finish well in the mighty name of Jesus Christ. Maandiko inasema Yesu akawaambia, mtakapoenda huko nyinyi kuweni wapole kama njiwa, lakini muwe na hekima kama ya nyoka. I come to tell people today ya kwamba there are situations, wakati mambo ni mazito, in the midst of adversity, unastahili kujua ni wakati gani to behave like a dove and when to behave like a snake. This is what I keep telling people in the church, ya kwamba Yesu hakusema muwe wapole tu kama njiwa. Aliwaambia muwe wapole kama njiwa, alafu muwe na hekima kama ya nyoka. There are situations in the times of adversity that will demand that you behave like a dove. There are situations in the midst of adversity ambazo zitahitaji hekima ya nyoka. And I pray to the living God that you shall know how to behave, what to do in the midst of every situation. Ndio maana kule kanisani nazidi kufunza juu ya vipawa za Roho Mtakatifu. And today in the church we are looking at the gift of wisdom, kwa sababu kuna karama ya hekima. Mungu ukupatia hekima ya kujua ni nini unastahili kufanya wakati gani. And today I shall be praying with the people in the church to receive the wisdom of God, ile ambayo Suleimani aliomba, ile ambayo Mungu anaweza kuachilia, so that wakati mambo ni mazito, you shall know how to behave. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupiga nduru, na kuna wakati wa kukaa ni kana kwamba there is nothing happening around you. It depends on the wisdom of God. Ndio maana Yesu aliwaambia kuna wakati wa kuwa wapole kama njiwa na kuna wakati wa kuapply hekima kama nyoka. I pray to the living God, may you know how to behave in every moment of your adversity. I come to say to you, kuna maadui ambao Mungu hataondoa kwa maisha yako. Kile ambacho Mungu atafanya ni kwamba atakuandalia meza mbele yao. Kuna maadui ambao Mungu hataua. Leo unaamka asubuhi ukisema, Mungu siue huyu, huyu mjamaa hanitaki, huyu mama ni mchawi anataka kuniua. I want to tell you, kunao Mungu hataua. Kile Mungu atafanya ni kwamba atakuinua kwa macho yao, atakuandalia meza mbele yao, ili kwamba wapate kujua ya kwamba there is a God in heaven. And I want to briefly take you through 5 points, through 5 ways, through 5 things that you must do in the times of adversity for you to be able to advance. What will you do in the times of adversity for you to be able to advance, for you to continue? Maana katikati wa vita, there are casualties. Katikati ya vita, kuna watu ambao huangamia, kuna watu will not make it, kuna watu ambao hawatamalizia, but there are people who shall finish well. Kuna watu watamalizia upande ule mwingine. What we shall be seeing are the scars. But I like telling people, before there is a star, there is a scar. Yule mtu ambaye unaona akiwa na nyota, ukimwangalia there are scars in his life ambazo amepitia. What must you do to survive, to advance in the midst of adversity? Number one, you must be decisive. Lazima uwe mtu hawezaye kufanya maamuzi mazito. Uwe mtu ambaye you can make up your mind. Maandiko inasema juu ya the four lepers in 2 Kings chapter number 7, wamekaa pale nje ya lango, wamewekwa nje sababu ya shida ya mwili. Wao ni wagonjwa ukoma, ugonjwa ambao hauna tiba kwa wakati ule, ugonjwa ambao hawangepona. In fact, maandiko inasema ingawaje Torati ya Musa ilikuwa imesema ya kwamba yule atakayepona ukoma aende ajionyeshe kwa makuhani. Hatuna record in the Old Testament ya watu waliopona ukoma isipokuwa Naaman ambaye aliponywa na nabii. Maandiko inasema ya kwamba hawa wenye ukoma walitengwa na watu wakawekwa nje ya lango la mji, na maandiko inasema wakiwa pale wakafika wanne, maana mtu Aliye na ukoma hakustahili kuishi na watu, alitengwa na watu. Wa kwanza akatengwa, wa pili akatengwa, watatu na wanne wakawa wanatiana moyo. Watu wanne wote wako kwa shida moja. And I want to thank God ya kwamba mambo tunayopitia katika nchi yetu leo tunayapitia sisi wote, hata ulimwengu mzima unayapitia. That's why I come to encourage you. Sio kama mmoja aliye kando na mambo haya, ni kama mmoja ambaye pia amepitia mambo kwa sababu ya mambo haya, lakini Mungu akanituma kama sauti yake ni kuambia ya kwamba you can advance in the midst of adversity. Maandiko inasema hawa jamaa walikaa wakaulizana, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Na mimi msikilizaji nakuuliza, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Kwa nini tukae bila kwenda kanisani mpaka tufe kiroho, tukisema ya kwamba tutakufa, tukisema ya kwamba hakuna usalama? Kwa nini tukae mpaka tufe? Kwa nini tukae mpaka tuangamie kiroho? Kwa nini tukae mpaka tufe? Tukikaa hapa tutakufa. We must do something. Lazima tuendelee. Hawa wenye ukoma wakasema ya kwamba hatutakaa hapa, lazima tuendelee. Wakasema tukirudi Israeli, Waisraeli watatuua. Tukienda kwa maadui zetu hatujui vile watafanya, lakini wacha tuende kwa maadui zetu. Wakituua watuue, wakitumaliza watumalize. I want you to hear me, my brother, my sister, ya kwamba walipofanya uamuzi huu, Mungu alishuka katikati yao. Hallelujah. And today I want to speak to somebody. There is a decision that you must make for the sake of your generation. There is a decision that you must make for the sake of your people. Listen to me. Kama sikufanya uamuzi siku moja wa kutoka kwa ofisi nikiwa kazini, kama sikufanya uamuzi wa kuacha mshahara niliokuwa ninalipwa, kama sikufanya uamuzi wa kuondoka kwa ofisi nikasema I am going to preach the gospel, leo haungesikia unachokisikia. I'm telling you today, there is a decision that you must make. There is a decision that you must come to. Na useme ya kwamba I have decided. Watu wa zamani waliimba wimbo wakasema I have decided to follow Jesus, no turning back and no turning back. Hawezi kufuata Yesu pasipo kufanya uamuzi. Hawezi kufanikiwa kwa maisha haya pasipo kufanya maamuzi mazito. Kuna maamuzi ambayo lazima ufanye kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya boma yako, kwa ajili ya ndugu zako. There is a decision that you must make. There is a decision ambayo lazima ufanye. Wengine lazima ufanye uamuzi wa kufunga na kuomba. Wengine lazima ufanye uamuzi wa kutoa vitu zako. Wengine lazima ufanye uamuzi wa kumtumikia Mungu. When you have made those decisions, God will come in your midst. Na maandiko inasema walipoanza kutembea, Mungu aliandamana na wao. Wale Washami wakasikia ni kama ni magari ya farasi inakuja. Mungu hata kutia nguvu mpaka uanze kusonga mbele. Hakuna siku mama utafanikiwa kwa biashara ukiwa bado uko kwa nyumba yako. Hakuna siku mzee utapata kazi ukiwa unashinda umelala kwa nyumba. When you begin to walk out, when you make up your mind, I am going to look for that job. When you make up your mind, naenda kufungua hiyo biashara, that is when God will come in, kwa sababu alisema ya kwamba atabariki kazi ya mikono yako. Hakusema atabariki blanketi, hakusema atakubariki, hakusema ya kwamba you shall just be blessed. Alisema he will bless the work of your hands. When you take that decision in the midst of adversity, God will begin to move with you in the mighty name of the Lord. And I am praying to the living God that today as you hear me, kuna maamuzi ambayo utafanya na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu aliye hai. Number 2, kama utafanikiwa, kama utaweza kuendelea katikati ya matatizo tunayoyapitia, kama maisha yako yataendelea, you must focus on the results. Focus on the reward.
Maandiko inasema in 1 Samuel chapter 17, Daudi amewasili katika uwanja wa vita, na swali ambalo aliuliza atapewa nini yule ambaye ataua huyu jamaa, aondoe aibu hii mbele ya Israeli. Daudi akaambiwa, Sauli amesema yule ambaye ataua huyu Mfilisti, number 1 atapewa utajiri mwingi, number 2 atapewa binti ya mfalme for free, and number 3 jamii yake haitawahi kulipa kodi. Maandiko inasema Daudi hakuuliza mtu mmoja, alienda kwa mwingine akamuuliza ati ni nini nimeambiwa? Akaambiwa Sauli amesema ya kwamba yule ataua huyu Mfilisti, yeye atapewa utajiri, atapewa binti ya mfalme for free, alafu nyumba yake haitawahi kulipa kodi. Daudi akaona familia yake ndogo ya Jese ikiwa hailipi kodi tena. Daudi akajiona akiwa tajiri yule ambaye ni mfuga kondoo. Daudi akajiona akiwa son in law of Saul, akaangalia Goliath akasema, Goliath, you are a dead man. As long as I have these things in my hands, Goliath, you are a dead man. My Bible tells me Daudi aliposikia mambo haya, he advanced against Goliath. Akasema, Goliath, you are dead. There is no way naweza kuahidiwa hizi vitu zote alafu Goliath ni kuache ukiwa hai. I am praying to the living God. May you look at the end of the matter. May you look at the reward. You never follow Jesus until you know the reward of following Jesus. Hatufuati Yesu sababu ya mambo madogo madogo. Hatufuati Yesu sababu ya mambo hapa ya hapa tu duniani. We are blessed here on earth. Na baada ya maisha haya, when we are absent in the flesh, we shall be present in the spirit. When we are absent on earth, wewe unayenisikia na haujaokoka na hautaki kuokoka, let me tell you, wakati ambapo utanikosa kwa mitambo hii, wakati ambapo utatukosa hapa duniani, we shall be present in heaven, and I pray that we shall be with you. Hata kama hujafanya uamuzi wa kuokoka, I pray by the end of this summer you shall give your life to Jesus. Ona mbele, ona kile kinatufanya kila asubuhi tuamke kusema Yesu ni Bwana. I pray that your eyes will be open to see the reward of salvation, to see the things that accompany salvation. You must focus on the reward. You can never do any business until you focus on the profits. Hawezi fanya chochote mpaka uangalie what are the results. Maandiko inasema ya kwamba when David had these things, he advanced against Goliath. I come to say to you, look at the results. Mama, angalia matokeo ukiwa na hiyo biashara. Mama, angalia matokeo jamii yako ikiwa nzuri. Angalia matokeo yako, utafunga na utaomba. If you can see the result, utadespise chakula, utaanza kusema, my God, I am standing in prayer. I will fast and wait upon you. When you begin to see the results of your business, hautalala kwa nyumba tena, utasema hii kazi naenda kuifanya mpaka izae matunda. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. And number three, what else will you do so that you can advance in these hard times of adversity? Look out for the available opportunities. Let me say this again. Look out for the available opportunities. I want you to hear me, my listener, ya kwamba katikati ya dhiki na shida kuna watu hufanikiwa, kuna watu husonga mbele. In fact, they tell us one of the greatest ways to prosper ni wakati ambapo umeidentify tatizo la mtu fulani na ukalisuluhisha. That is the greatest avenue of prosperity. When you have identified there is a need somewhere, alafu ukatatua lile tatizo, that is the stepping stone of your prosperity. I come to tell you, my listener, katikati ya mambo mazito kuna opportunities. Katikati ya mambo mazito kuna opportunities. And today I pray that may your eyes be open to see the opportunities in the midst Of your adversity. Let me tell you, Goliath was a threat to the nation of Israel, but it was an opportunity to David. Did you hear that? Goliath alikuwa ni tisho kwa taifa la Israeli, hata kwa Sauli mwenyewe, lakini kwa Daudi Goliath was an opportunity for promotion. Kuna vitu ambavyo vinainuka, kuna mambo mazito yanainuka kinyume nawe. They are not meant to kill you. They are opportunities for your prosperity. And I pray in the name of Jesus ya kwamba kila tatizo linaloinuka, mambo mazito yanayokuinukia, turn them around to become opportunities in the mighty name of the Lord. Upenda kuambia watu, watu wanapokurusha mawe, shika hiyo mawe, jenga nayo ukuta, na vile wanavyozidi kuyarusha ndivyo ukuta unaendelea kuwa mkubwa. Watafika mahali umejenga ukuta na mawe yao kiasi kwamba hawawezi kukuona tena, in the name of Jesus Christ. To Jephthah, vita ya Israeli ilikuwa opportunity yake ya kurudi nyumbani. Are you hearing what I'm saying? To Esther, oh my God, Esther, shinda iliyokuwa in the land of Babylon ilikuwa ni opportunity to Esther for promotion. Wakati binti ya mama ama mke wa mfalme alikataa kudance with the king, it opened an opportunity for the promotion of Esther. I speak to you today in Jesus' name. May you see the opportunities that are rising up in the midst of adversity in the mighty name of Jesus Christ. See the opportunities ambazo zinafunguka wakati wa shida na matatizo. Sort out those problems that the people have. Amini Mungu akupatie hekima ya kutatua shida ambazo watu wako nazo, and it will open doors for you in Jesus' name. Number four, we're going quickly because of time. For you to advance in adversity, ni vizuri ujue ya kwamba it is better on the other side. It is better wakati ambapo utashinda hii vita. It is better on the other side than where you are. Deuteronomy chapter 11 and verse 10, Mungu anaambia Waisraeli ya kwamba nchi ambayo ninawapeleka sio kama mahali mmetoka. Huko ambapo mmetoka mlipanda mashamba yenu, alafu ilibidi muyapigie maji kwa miguu as if they are just a vegetable garden. Mashamba makubwa makubwa mliyapigia maji kwa miguu yenu. Akawaambia ile nchi ninawapeleka sio kama huko, mahali ninawapeleka ni mvua unyesha, kuna unyevunyevu, hamtahitaji kuchota maji. I come to speak to somebody today ya kwamba Canaan is better than Egypt in the name of the Lord. Being healed is better than you being sick. I say to you, kuwa tajiri ni bora kuliko kuwa masikini. Na nasema ya kwamba kwenda mbinguni ni bora kuliko kukaa hapa duniani. I come to say to you, there is a better tomorrow. If you can be able to advance na umalize hiyo vita salama, kama utaweza kusonga mbele na tutokee upande ule mwingine wa COVID-19, kama utaweza kusonga mbele na kustahimili wakati huu, tutokee upande wa pili, I tell you, our tomorrow is better. Tutakutana baada ya pandemic hii tukisema Mungu wa mbinguni alituwezesha, Mungu wa mbinguni ametusaidia. Meet you on the other side in Jesus' name. I say meet you on the other side in Jesus' name. It is the sign of victory. It is the sign of success. It is the sign of winners. It is not the sign of whiners. It is the sign of winners. I come to say to you, when the going become tough, it is the tough that they keep on going. And I speak to you in the month of November, arise and advance in the mighty name of Jesus. And number five, as I close, for you to advance in the midst of adversity, I say to you, when you fall, rise up again. When you fail, rise up again in the mighty name of Jesus. Nazungumza na mtu ambaye kuna mambo yako iliharibika mwezi wa 4, mpaka leo uko hapo unalia, mpaka leo uko hapo unasema mimi sijui nitafanya namna gani, mpaka hapo unasema Mungu mbona uliniacha? I come to say to you, when you fail, rise again. There is a difference between failing and becoming A failure. Mwalimu wangu wa Kiingereza aliniambia there is a difference between failing and becoming a failure. The fact that you failed does not mean that you have become a failure. Kwa sababu to become a failure, it depends on how long you stay in your failings. I come to say to you, kuna watu wengi huanguka kwa maji, lakini kuna mmoja huogelea akatoka na mwingine huzama ndani ya maji akakufa. I speak to you in the name of the Lord. Kuna watu wawili walikosea Yesu sana. Mmoja ni Judas Iscariot ambaye alimsaliti Yesu. Wa pili ni Petro ambaye alimkana Yesu akiwa amemwambia Yesu, hata kama ni kufa nitakufa na wewe. Watu hawa wawili in the ministry of Jesus hakika walimkosea Yesu. But I want you to know ya kwamba wakati Judas alikosea Yesu kwa kumsaliti, yeye alienda akajinyonga akakufa. Wakati Petero alimkosea Yesu kwa kumkana, alirudi akatubu, na Yesu akamwambia Peter, upon this rock I'm building my church and the gates of hell shall never prevail against it. Na Petro akafanyika kuwa greatest apostle in Jerusalem in his time. Mtu aliyemkana Yesu akahubiri huyo Yesu, watu 3,000 wakaokoka siku moja. I come to say to you, my listener, I don't care how far you have failed. I don't care how far you have gone. You can come back in the name of Jesus. You can return in the name of the Lord. Unaweza kurejea. Yesu anaambia wanafunzi wake in Matthew 14, tuvuke ng'ambo ya pili. And as they are crossing, maandiko inasema mawimbi ikawa mazito, mawimbi ikawa mengi, mashua yao inapigwa. Yesu akaja kwao, ametembea juu ya maji. Wanafunzi wakaangaliana, wakasema this is a ghost. Yesu akawaambia hapana, mimi hapana jini, it is I. Petro akamwambia Yesu, kama ni wewe, in verse 27, kama ni wewe basi Yesu, niamurishe mimi nikuje mahali ulipo. Haleluya. Maandiko inasema Yesu akamwambia Petro, njoo. Petro akaacha wanafunzi wengine kwa mashua. And that is what I want to finish with today. Kuna watu unastahili kuacha kwa hiyo mashua ya kuomboleza. Kuna watu unastahili kuacha kwa hiyo mashua ya kusema tumeisha. Kuna watu unastahili kuacha kwa hiyo mashua ya kusema sisi hatuwezi kuinuka tena, biashara zetu hazitawahi kuinuka tena. Kuna watu unastahili kuacha kwa hiyo mashua, and you step on the water in the name of Jesus Christ. Petro akaanza kutembea juu ya maji, na maandiko inasema alipoangalia mawimbi, Petro akaanza kuzama. Watu wale walikuwa kwa mashua, najua walianza kusema, angalia kiherehere hii sasa imeenda kuingia kwa maji, haulipeleka kimbelembele, sasa ona utakufa kwa hii maji. Maandiko inasema ya kwamba Petro alipoona ya kwamba anazama, watu kule wanamdhihaki. Naamini ndugu zake wanasema, ulikuwa unaenda wapi? Kwani ulikuwa unatuacha hapa ukifikiria wewe ndiyo nani? Na kuna mtu ambaye uliamua kutoka kwa mashua, leo watu wanakuuliza unafikiria wewe ni nani? I come to say to you, aliyekuita bado yuko juu ya maji. Aliyekuita hajazama, aliyesema utafanikiwa hajazama, aliyesema utapona yeye hajazama. Jina lake ni Yesu Kristo. And the Bible says, Petro akasema, Jesus, save me. Yesu akamshika mkono akamkanyangisha tena juu ya maji. Glory be to God. I am serving a God ambaye atakukanyangisha tena juu ya hiyo biashara. He will make you step back to your job. He will make you step back to your business. He will restore your family back. I am serving a God who will restore your health back in the name of Jesus. I am serving God. Hata wewe uliyerudi nyuma, who will restore you back in Jesus' name. Haujaanguka kiasi ya kwamba huwezi kuinuka. I come to lift up the fimbo ambayo ni Jesus Christ to uphold you up. Step back on the water in the mighty name of Jesus. And I pray for you, my listener, may you continue to advance in this month of November. Kuna vitu umeombea hazijaondoka. Kuna vitu ambavyo umeombea na hazitaki kwenda, wachana nazo. Tembea juu yake katika jina la Yesu. Kuna maadui umeombea wahame kwa plot, hawahami, wachana na wao. Tembea juu yao in the name of Jesus. You can advance in the midst Of your adversity. I want to pray with you, my listener, as we begin this month of November. May you continue to advance in the midst of your adversity in the name of Jesus Christ. Close your eyes wherever you are. Funga macho yako mahali pote ulipo. Every kind of adversity, every kind of predicament that you are going through, I want to believe God today may strengthen you to continue marching forward in Jesus' name. Father, naomba kwa ajili ya wasikilizaji wote ambao wanatusikiza asubuhi ya leo katika mitambo ya 97.1 FM. Baba, naombea watu ambao wanapitia hali ngumu. Naomba kwa sababu ya watu ambao wanaona maadui mbele na nyuma, matatizo mbele na nyuma. Waisraeli walikuwa hapo na walisonga mbele. Petro alikuwa hapo akizama, lakini Yesu kamuinua tena. I am praying in the name of Jesus. Mtu ambaye siku ya leo anasikia kushushika moyo wake, ainuke tena in the name of Jesus. Aliye mgonjwa apone in the name of Jesus. Aliyefinyiliwa na shetani ainuke naye katika jina la Yesu Kristo. Oh my God and my Redeemer, let there be a new thing happening today in the life of my listeners. Wewe uliye mgonjwa, simama na utembee. Wewe ambao umesikia maumivu ya mgongo, rise up and walk in Jesus' name. I prophesy healing over your body, over your family, over your situation in the mighty name of Jesus. Na wewe ambaye haujaokoka, haujaenda mbali sana na Mungu, haujafanya yale Petro alifanya, you can come back in Jesus' name. Sema nami, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo, mimi nimeokoka na kupatia maisha yangu na jina langu liwe kwenye kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Shalom. God bless you.